Nani anaweza kasoma? Huwezi kusoma. Soma kuanzia hapo.
Na wezi haujafika.
Na mwezi.
Na mwezi haujafika.
Ehe.
Sijaelewa SMS yako.
Ehe.
Nimeenda hospitali kupiga x-ray.
Nikamwambia mimi sijaelewa.
Sijaelewa SMS yako.
Ehe.
Yeye akajibu, nimeenda hospitali kupiga x-ray.
Ehe. Ndio.
Mfupa umeunga hata mwezi haujaisha baba.
Piga makofi na vigelegele. Pona leo na wewe. Pona leo na wewe. Pona leo na wewe. Pona na wewe leo. Mpigie simu. Huyu ni mwanajeshi mkubwa. Asenga.
Baba.
Habari ya uzima wako?
Mungu baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umeenda kazini leo?
Hapana baba.
Nilikuwa natoa ushuhuda wako hapa leo. Message ulionitumia kwamba mguu umevunjika lakini umeenda kupima umeambiwa mfupa umeunga hata mwezi haujaisha.
Baba, mguu umeunga hata mwezi haujafika.
Naomba utoe ushuhuda watu wakusikie hapa.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimevunjika mguu.
Waambie we ni nani kwanza, waambie maana wengine hawajui ni nani eti.
Mimi naitwa Pasco Jacob Asenga.
Ehe.
Nyumbani Kilimanjaro, ni Mchaga.
Ehe.
Nilikuwa kwanza na tatizo la fungus pia.
Waambie na we ni askari, waambie usiwafiche.
Na mimi ni mwanajeshi, niko Mtangani.
Uko wapi?
Niko Mtangani.
Mu?
Mtangani Kibaha.
Sawa.
Basi nilikuwa mara ya kwanza nilikujaga hapo nikamleta binti mmoja anaumwa. Lakini wenyewe ndo akashindwa kumrudisha tena pale. Sasa Magesa ndo akawa amenielekeza kwamba bana, huu mguu wako unapokusumbua inabidi uende kwa baba yako na Chuma atakusaidia.
Ehe. Ehe.
Lakini kabla sijarudi kuja huko tena nikapata ajali ya gari.
Ehe.
Gari yangu ikawa imeharibika. Wakati mimi gari ipo gereji na mimi nikapata ajali tena, nikawa nimevunjika mguu.
Ehe.
Nikasema hapana, sasa hizi ajali zimezidi, ngoja niende kwa baba, niende nikamuone.
Ehe.
Nikaja nikaonana na baba hapo, nikamuelekeza. Siku hiyo hiyo alisikia uchungu sana, alinifanyia maombi siku hiyo siku ya kwanza.
Ehe.
Baada ya kumfanyia maombi siku ya kwanza, akaniambia nenda ukaupige uje na mafuta,
Ehe.
alafu nitakuja nikupe maelekezo, leta na mchanga kutoka nyumbani.
Ehe.
Basi nimekuja nimeleta mafuta, nimeleta na ule mchanga.
Ehe.
Nimefika hapo baba aliniombea sio sana, kidogo tu, inaonekana baba alikuwa yuko busy sana.
Ehe.
Lakini akaniambia Asenga, nenda, mimi nitakupigia simu nitakupa majibu.
Ehe.
Nikamwambia sawa baba.
Ehe.
Lakini kuna afande akanishauri akaniambia, bwana, hii miguu hii hao mahospitali hayaeleweki, unaweza kuwa umekaa mguu kumbe haujaunga. Nenda kapige x-ray. Nafika kule vipi? Nafika pale nani hospitali napiga x-ray, wananiambia bwana, yani mguu umeunga uko vizuri kabisa.
Piga makofi na vigelegele tena. Pona na wewe leo kwa damu ya Yesu. Inuka juu, tafute watu watatu. Uambie kama utaamini umechelewa sasa. Waambie watu watano Yesu yuko kazini. Waambie watu watano pona, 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 pona. Waambie pona na wewe kuanzia leo.